Dr. Philip Mpango ndio makamu wa rais. Miezi ya karibuni hapa amekuja kuniona, kuniomba nimpumzishe. Ana sababu kadhaa, lakini sio za mahusiano ya kazi. Anasema yeye sasa ana miaka 68 na angependa kuishi zaidi, ikiwezekana agonge 90 na huko. Aliniambia mamake aliyemzaa kaishi 88. Kwa naambia nataka nimpite mama yangu nisogee mbele kidogo. Sasa hizi pirika mnazoniingiza nyinyi sitafika huko, naomba nipumzisheni. Nikambishia bishia wiki iliyopita hapa, akanikabidhi barua yangu hii. Kama hunijibu kwa mdomo, barua yangu hii. Na barua pia sikumjibu. Sijakujibu dokta? Bado. Tulipokwenda kuzungumza na kamati kuu, nikaieleza hiyo hali, lakini wajumbe wote tukakubaliana tumpumzishe. Lakini nataka niwaambie mambo tuliyoyaona pale yanapita pita na mafanikio na nini na nini, ni kwa msaada mkubwa wa mbobezi huyu wa uchumi. Msaada mkubwa sana. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Nimemtuma sana. Kuna kwa hali kunaitwa Davos. Kuna baridi mpaka kwenye miti huioni, yote ina theluji. Mwaka ukifika namwambia makamo nenda. Mwaka ukifika makamo we nenda. Na zote anakwenda halalamiki maskini. Na sehemu nyingine nyingine. Kwa kweli baada ya maelezo yake na kueleza kwenye kamati kuu, tumekubaliana tumshukuru sana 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 kwa kazi aliyotufanyia na atakayoendelea kutufanyia mwaka mzima unaokuja, kwa kazi aliyoifanya na atakayoifanya ndani ya miaka mitano hii. Amenisaidia sana. Lakini bado yupo, ana 68 tu, kwa hiyo bado naweza nikamtumia na nitamtumia. Sasa waheshimiwa wajumbe, baada ya kupata barua ya makamu wa rais, tukahangaika kutafuta, just brainstorming, sasa nani anatufaa? Nikaanza kufikiria tu, sasa nani ataweza kunifaa? Basi nikawa na majina kadhaa. Lakini leo kama mliona, niliwatoa wazee wangu hawa, kaka zangu watatu, Dr. Shein, Dr. Kikwete na Dr. Karume. Nikaenda kuwalilia na kuambia hali nilionayo, kama ndo hivi, huu mkutano umezua mambo makubwa. Tena nashukuru sana Dr. Kikwete yuko hapa, lakini lile bomu mlilonipiga nilisha panic. Ni yeye aliyeniambia hebu lete hiyo mic nikusaidie. Tunakushukuru sana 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 sana, umetutoa vizuri, tunashukuru sana. Kwa nimekwenda kunong'ona nao, tukaangalia wale ambao labda nilikuwa nafikiri, na wote tukakubaliana na jina moja. Na jina moja hilo ndilo nililolipeleka kamati kuu, na wenyewe kamati kuu wamelibariki na wamelikubali. Sasa nataka nililete kwenu jina la kijana wetu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.